Sasa wewe utaruhusu vipi akufukuze aliyakuwa ndani kuna vitu vyako? Au kisa kodi?
Pesa nayo nidai ni pesa nyingi sana, na mimi kila nikijiona hali yangu, hata nikipambana vipi, hiyo pesa siwezi kuipata.
Hata kama mwendani kuna vitu vyako, vipi vikipotea? Sasa nakwambiaje, nipeleke.
Fresh tu, mimi nakukutanisha naye, lakini tambua mimi mwenyewe sipo kinyonge kabisa. Yaani natamani kukutana naye, yaani namtia visu.
Ugomvi mimi sitaki. Ugomvi mimi sitaki kabisa. Sasa nakwambiaje, nipeleke mimi najua cha kufanya. Sasa tukifika kule hakuna nyinyi wala nyinyinywi.
Muuza utamu, muuza utamu, oh yeah. Muuza utamu.
Mbona nimekupa kazi sielewi elewi, naona unazunguka tu. Nimekupa mawe yangu wewe au umeshaenda kulisha familia huko afu kazi yangu umeitelekeza?
Wewe sister sikia. Ile kazi ulionipa ni ngumu kishenzi, ngumu mno. Yaani dingi mwenyewe hakai nyumbani. Unaona? Yuko huku, yuko huku, yani anakaa yani yuko kama kunguru. Mtoto anaruka ruka tu. Simpati.
Nisikiza nikwambie. Mimi sitaki kusikia mambo sijui yaeleweki dingi. Mimi nimekupa kazi ufanye kazi. Kama vipi haya? Nipe changu.
Sister, mimi hela tayari nishaitumia. Unaona? Nishaitumia hapa sina hata 100 sasa hivi sina. Kwani nilipokuona hapa nikasema afadhali tena ananipa tena kazi nyingine. Hapa sina hata 100.
Oya.
Bwana, hemsubiri kwanza. Bwana jua kale mimi mwenyewe hapa nimechoka. Huko tulipotoka chumba chako kimefungwa na mama nyumba tujamkuta. Sasa huku tunapokwenda safari yetu hatufiki tu bwana.
Wewe kama umepanga kunisaidia, wewe nisaidie. Manake hili jambo mimi nilisema nitalisimamia mimi mwenyewe. Mimi nilikuwa nimepanga yule mzee nimtie visu ni
Mambo ya visu hapa hakuna. Hapa la msingi cha kufanya mimi nipe chapi chambi.
Hela tena.
Hey. Safari bila pesa haiwezi kwenda tu kirahisi bwana. Nipe pesa mimi ninyimbulike, mambo yawe mazuri.
Aya, nipe hela. Nitakupasua, nitakupiga vichwa. Unanijua vizuri mimi? Hela yangu hailiwi kipumbavu. Nikikupa hela unafanya kazi, sio unakula. Naomba hela sasa hivi.
Wewe system niachie basi. Yaani wewe baada ya nani kwenda kusolve matatizo ya mdogo wako anatembea na wanawake ambao wana ukimwi huko unakuja kundani hapa. Wewe vipi? Wewe solve matatizo kwanza mdogo wako. Yaani yuko kule mtaa wa Jongo kule. Yuko na likimada. Alafu ile kimada linavyojulikana lina ukimwi hatari lile. Sasa shauri yako utakalia kushtuka hapa. Nyumba nzima mna ukimwi. Kalia hapo hapo.
Wewe
Wewe solve kwanza matatizo ya mdogo wako kwanza.
Wewe twende nyumbani kwake. Tukimkuta tutaongea naye freshi, kama kuna chochote kitu basi nitakugawia.
Kwa hiyo utanigaia. Ila poa, haina shida. Mimi ushanitaja mambo ya hela tu. Jua kwangu naona mvua. Twende.
Muuza utamu, muuza utamu, oh yeah. Yeah.
Hivi kwa nini ubadiliki wewe? Nakuuliza swali, kwa nini wewe ubadiliki? Wewe nimekutafutia kazi juzi. Eh? Alafu nimepata taarifa umeacha kazi. Hivi kwa unatumia akili kweli wewe? Kwa mimi kila siku nitakuwa nafanya kazi ya kutafuta pesa, nipoteze, nikuhangaikie wewe, alafu unafanya mambo ya kijinga. Shule umegoma kwenda. Kazi unatafutiwa unafanya mambo ya kipumbavu, eti sijui una vigenge vya wahuni, sijui vya wanakusaidia nini wewe?
Lakini sister,
hakuna cha sister. Stop. Nisikize nikwambie. Sasa naona unataka kunipanda kichwani. Kuna mambo haya mawili tu utachagua. Nikupeleke ndani au urudi shule.
Zalau hizi. Hii zalau hizi. Sema nikimwacha tu afike kwa baba mwenye nyumba huyu. Mimi hela sitoipata. Na mimi mbele ya pesa kwangu jua kama mvua.
Muuza utamu, Muuza utamu. Oh yeah.
Umenielewa vizuri? Huwa sipendi mambo ya kipumbavu kabisa. Siwezi kila siku mimi napambana naumiza vichwa. Nina mambo mengi sana ambayo nafanya, lakini bado na balance na wewe ili uweze kujiendesha maisha yako, lakini bado nafanya vitu ambavyo havieleweki. Sasa naomba unipe majibu. Tumeelewana vizuri? Chagua mawili. Ukitoka hapa na hii miguu yako, nataka majibu. Nikuswake ndani au rudi shule. Haya. Sasa hivi
Sister unazingua bwana.
unasemaje wewe? Umeanza dharau wewe. Pumbavu wewe.
Ndo huyu? Nakuuliza wewe ndo kwamba ndo huyu? Wewe mzee. Sikia ngombe kitu kimoja. Tuachie funguo sisi tukafungue chumba chetu, tuchukue vitu vyetu tuondoke.
Sikia wewe. Yaani unaona sasa hivi umeamua kuleta mwenzako ili mnivamie. Yaani mnaniendesha endesha eh? Mnanichukua kizeize au vipi?
Akuendeshi mtu hapa babu. Nani akuendesha wewe? Sisi hatukuendeshi. Kwa nini unamdai shilingi ngapi huyu?
Sikia nikwambie. Ninamdai 150,000. Kama unayo nipe, nikupe funguo, mwende mkachukue mazagazaga yenu kule. Kwanza nachafua nyumba yangu.
150,000. Ya mje tuongee kitu uzima. Sasa mzee, nimekuita hapa tuongee kiutu uzima. Sasa uchague moja. Nikupe siri unipe shilingi 5,000 au nipe 5,000 nikupe siri. Ila mimi najua nyinyi mnapenda siri kwanza, hapo baadaye utanipa shilingi 5,000. Unamwona yule mwamba pale? Unamwona? Unaona nguo ilivyochanika chanika ile? Yule pale ana bonge mbisu kwenye kiuno pale. Na alichoniambia, ukimsogelea hatua moja tu anakuchana chana. Wewe unamdai kodi kwa fujo wewe? Wewe unamdai kodi kwa fujo? Sasa mimi nimekutoboa hiyo siri. Oh. Mambo ndo kama hayo. Yaani kusikia utuzima dawa, utuzima dawa. Toa. Ha? Anakimbia.
Vipi tena?
Nimwambia nitampiga mitama basi anakimbia. Tumfuate.
Da! Wameenda wapi hawa jamaa? Wamenipotea hapa hapa. Afu hao jamaa wanashirikiana au? Sasa basi, mwenye nyumba sinapajua nyumbani kwake. Sasa naenda huko huko nyumbani, ndo atanijua mimi ni nani. Hapa wameshalianzisha.
Kila siku kesho kesho kesho. Sasa mwezi wa tatu hujanipa hela yangu. Eh? Maana yake nini? Hiyo mimi pesa nina shida nayo, nishakwambia nina shida nayo hiyo pesa. Eh? Wewe mzee vipi?
Eh? Kijana. Unaniita?
Vipi mbona kimbia kimbia tu?
Dingi ataniua mimi.
Dingi?
Eh. Ataniua mimi jamani.
Ha, Dingi kafanya nini? Wewe mzee?
Oya, oya. Simu na nimezima. Wewe mzee, hani mzee vingine kama nuksi vile. Sasa mimi hapa nitampataje sasa mshikaji hapa? Eh? Simu yeye imezima. Sasa mimi nitafanyaje? Hapa lazima nikaiboost nyumbani. Sasa sijui atakuwa hewani. Jamaa atanielewa kweli mimi jamani? Hata haiwaki jamaa. Ah. Vile vingine bana nuksi ovyo ovyo, yani mimi sielewi yani, hata sijui mwaka sijui mimi nimeambiwa mkosi, sijui nini, sielewi kabisa yani.
Ah, Dingi. Ni wewe Dingi rafiki yangu. Unajua wewe ni rafiki yangu.
Naomba funguo.
Yaani kugombana vitu vidogo tu hivyo.
Nipe funguo kabla sija kung'oa meno ya sebleni. Toa funguo.
Nitakupa kijana. Nitakupa kijana.
Bala zuri mkubwa wewe.
Wewe ni rafiki yangu. Yaani kugombana kijana. Na hapa nimekupa miezi 4 bure ofa. Kaa bure tu kijana. Sikudai hata 10. Wewe na mimi rafiki. Mimi hii mwanamke tatizo kupangisha hii mijitu mingine mivuta bangi hili. Kashatembea nalo sasa vile mwana hili toto linajimilikisha nyumba yangu jamani. Na mimi sikubali.
Muuza utamu, muuza utamu, oh yeah. Muuza utamu, muuza utamu,